Tuimarishe ulinzi na usalama wa nchi yetu, tuhakikishe kwamba nchi hii inabaki kuwa salama. Hapa mmechanganyika changanyika sana, lakini sisi tunatambua historia yetu kwamba kutoka nchi jirani. Endeleeni kuwa watulivu, lazima mjihakiki. Tanzania ina historia ya utulivu. Naposema mnaenda kujihakiki, bado kuna dosari nyingi, lazima tuambizane ukweli ili tufanye hiyo sensa kwenye mazingira yetu, muweze kuishawishi serikali kufikia hatua mnayoitamani. Na sisi tunatamani, kwa sababu nyie ni ndugu zetu, kaka zetu, hata viongozi wetu wanazungumza lugha hii moja, na mmeona sasa hata Burundi ilivyotulia, nashiriki kazi za maendeleo vizuri, napigania ulinzi na usalama kuimarika kwenye eneo hili na jirani, lakini wako wenzenu wanachafua, wengine wanaendelea kuingia na nyie mnawapokea. Hatuzuii mtu wa Burundi kuingia Tanzania, hizi ni nchi jirani, na tumeweka utaratibu wa Afrika Mashariki, yeyote anayetamani kwenda aende, na tumerahisisha masharti ya kwenda. Kama mimi nikienda Burundi ni kiasi cha kuingia tu pale Manyovu na kuambia mimi Mtanzania, kadi yangu hii, nataka kwenda Makamba na kaa siku mbili tatu, nikatalii talii kidogo, kuna maswali lazima nijibu. Naenda na nani? Namwambia niko peke yangu. Umebeba nini? Sina cha kubeba, na hela yangu. Malengo, anaenda kutembea tu Makamba ile naifahamu sana na nini hapo mpaka Nyanza laki nitarudi.